Huyu Ahmed Ally kuwadhulumu mashabiki wa Simba amezoea. Hivi wewe yes, amewadhulumu mechi, usimwona Simba walizulumiwa mechi na Berkane, wanaambua mechi Zanzibar wanang'ang'ania kwa Mkapa.
Yaani kwa dhulumu kiaje?
Wamezulumiwa hawajazulumiwa wale? Washazulumiwa. Ili hapa tena mtu miezi mitatu anakwambia mechi hakuna. Mwenyeji, umeelewa vizuri? Yaani kwa sisi Waluguru, wewe uko zako Msamvu unakuja kwa mwenyeji Dar es Salaam, mwenyeji anakwambia mimi sipo naondoka, ona lazimisha. Mimi nakuja bwana. Mimi nakuja. Imagine unatafuta nini? Si unatafuta uitwe mwizi tu. Kwa hiyo ndo anachokifanya Simba Sport. Ahmed Ally anazidi kuambia mashabiki wake wakate tiketi waende viwanjani. Aliyakuwa mwenyeji hayupo. Kwa hiyo wanaenda kudhulumiwa tena, mimi nakwambia bwana Gervas.
Kwa hiyo unataka useme ni wizi, unataka ufanyike tena.
Wanaenda kudhulumiwa tena kwa sababu sisi wenyewe tushakwambia wenye mchezo wetu hatujawasiliana na Nkadi kumwambia tiketi bei gani. Hatujawasiliana na bodi ya ligi kuambia kwamba eti vile viingilio vya tarehe 8 watu ndio waje kuvitumia. Wakati sasa tarehe 8 watu wa Yanga mechi yetu sisi tumeenda kuangalia timu yetu. Tumeskani pale tiketi zetu. Unatujibu vipi sisi watu wa tarehe 8 wakati tarehe 8 sio uwanjani tuliingia? Uone kama udhulumishi unaenda kutokea. Mashabiki wa Yanga tarehe 8 tuliingia uwanjani hatujaingia.
Mliingia bana.
Tumeingia bure mle. Tumeskani tiketi zile. Kwa hiyo wataturudishia tena zile 7,000 zetu kwenye zile tiketi. Jibu hakuna. Kwamba jibu lipo wapi, tunaenda watu wanaenda kudhulumiwa tena. Sisi tushaambiwa na viongozi wetu mechi hakuna.
Ndio.
Tufanye mambo mengine tu. Sasa hivi mambo mengine ndio kama hayo, tunafukua madeni yetu, tupewe hela zetu, tuangalie mambo mengine, maisha yaendelee. Ubaya ubwela.
Ila na nyie mnadaiwa bana.
Yanga haidaiwi. Yanga ingekuwa na dola wachezaji wangecheza eh. Nyie msipende kujiongopea. Yaani siku zote nyinyi waandishi.
Kwa hiyo TFF walichoandika kile ni cha uongo.
Yaani nyinyi waandishi ndio kila siku mimi nawalaumu kutokana vipi? Tabora nakumbuka alichezaga na Azamu msimu uliopita la mwaka juzi. Tabora alichezesha wachezaji wangapi? Si 7.
Saba.
Wala wachezaji kwa nini hawakucheza? Sio kukamilisha nanili vibali vyao. Moja ya vibali si moja mapato na mambo ya hela hayo. Mwaka jana ligi ambayo imeanza Simba sikacheza na Tabora. Tabora sikachezesha wachezaji wa nyumbani tupo, wa kigeni hawajacheza kwa sababu ya nini? Ya madeni. Leo hii TFF anakuja kukwambieni Yanga huko anadaiwa hela za wachezaji wa kigeni. Uone kama wazulumishi wale. Kwa nini mnashindwa kuwauliza wachezaji wa Yanga walichezaje wala Tabora hakucheza? Mimi nimeamua kuisafisha hii ligi. Yaani hata kama anakwenda daraja ya pili lakini naacha ligi ikiwa shwari. Yaani ule udhulumishi mimi tena sitaki. Yale masuala ya kusema Simba na Yanga ndio tumezoea, sasa hivi mtakuwa mnataja timu moja tu. Mimi sitaki udhulumishi sasa hivi.